Eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori, ni moja ya maeneo yaliyoathirika pakubwa na mvua inayoendelea. Zaidi ya makazi 500 yameathirika na mafuriko. Nyumba zimefunikwa na maji huku nyanda za juu na shule walikokuwa wakikimbilia walioathirika pia zikijaa maji.
Right now we are in a dilemma because we are all surrounded by water.
Hakuna kulala, hakuna chakula, watu hawakuli.
Usafiri umetatizika kutokana na barabara na njia kujaa maji. Hakuna kutoka wala kuingia. Wakazi waliopo hapa wamesalia kutumainia msaada kutoka kwa serikali na shirika la Msalaba Mwekundu ambao mpaka sasa haujawasilishwa. Mashamba nayo hayatizamiki huku mimea ikiwa imeharibiwa na maji. Hasara juu ya hasara.
The year that we've had both drought and floods in the same year has been indeed a tough year for us. But I want to urge our parliamentarians to prioritize the disaster risk management bill. We are very, very behind time.
Katika eneo la Kano, kaunti ya Kisumu, zaidi ya familia 600 zimeachwa bila makao baada ya nyumba na mali zao kusombwa na maji kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mto Nyando kuvunja kingo zake. Yote haya ni kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Walioathirika wamehamishiwa katika makao ya muda kwenye shule ya msingi ya St Paul's Nyamasao.
Mwaka nenda mwaka rudi, sisi tuko kwa shida.
Hapa Murang'a, mashamba ya chai yaliharibiwa na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua inayonyesha. Wakazi wanasema walisikia kishindo usiku wa manane na matokeo yake yalikuwa haya: hasara ya miti ya chai 2000 katika shamba la Stephen Kabuthia. Miti iliyong'olewa na maporomoko hayo, huku nyumba yake na shule iliyoko hapo karibu zikiharibika. Kwa mujibu wa naibu kamishna wa kaunti, nyumba zaidi ziko hatarini kutokana na dalili za maporomoko ya ardhi, huku wakazi wakitakiwa kuchukua tahadhari na kwenda maeneo salama. Jijini Nairobi na miji mingine aidha haijasazwa na mafuriko. Barabara nyingi zilikuwa hazipitiki huku baadhi ya makazi yakiathirika kwa maji. Huko Pokot, shughuli ya kutafuta miili zaidi inaendelea, ila serikali imedai waliofariki ni 46 na sio zaidi ya 50. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema kuwa serikali inashirikiana na wadau tofauti kusaidia walioathirika kote nchini, akisema kuwa eneo la kaskazini mashariki limeathirika mno. Kwa mujibu wa Oguna, watu 132 wamefariki huku wengine 330,000 wakiathirika kwa namna moja au nyingine na mvua na mafuriko. Idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kadri mvua inavyoendelea kunyesha, huku watu wawili wakihofiwa kufa maji leo asubuhi baada ya kusombwa na maji ya mto Mbagathi huko Ongata Rongai. Wawili hao ni mwanafunzi na mwanamume aliyejaribu kumwokoa mwanafunzi huyo. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari ya mvua kuendelea katika sehemu tofauti nchini, huku ikiwataka Wakenya kuwa makini katika maeneo yao. Maeneo yanayotazamiwa kuathirika zaidi na mafuriko ni maeneo ya Ziwa Victoria, nyanda za chini za Tana Delta, Pwani na maeneo ya kati ya nchi. Harith Salim, NTV.